Hii ni The Duck, kutana na mama ambaye amekamua maziwa ambayo alikuwa amnyonyeshe mtoto wake. Amekamua maziwa lita 21 kwa ajili ya kumnyonyesha mtoto wake wakati hayuko nyumbani, na kama unavyoyaona kupitia klipu hii.
Naitwa Hope Ngoi, ni mama mtoto mmoja mwenye umri wa miezi 4 na nusu. Kuelekea kilele cha siku ya wiki ya unyonyeshaji, nikiwa kama mama na mtumishi wa umma, nilitamani sana mtoto wangu aweze kunyonya maziwa yangu pekee kwa kipindi chote cha miezi 6. Hivyo ilinibidi nikamue. Nilianza kukamua mtoto wangu alipotimiza tu siku 42. Kwa kipindi cha mwezi mmoja na nusu nilifanikiwa kupata lita 17 nilizokamua kutoka kifuani kwangu. Baada ya likizo yangu uzazi kukamilika, nilirejea kazini huku mtoto wangu akiendelea kupata maziwa yangu. Kipindi chote ambacho naendelea kwenda kazini, nimekuwa nikikamua maziwa yangu. Mpaka sasa nimefanikiwa kupata lita 21. Kwa upande wa mwenzangu, mume wangu amekuwa mtu wa msaada sana kwangu. Tunamlea mtoto wetu vizuri na kila siku ananisihi nihakikishe naendelea kumnyonyesha mtoto wetu kwa kipindi chote cha miezi 6 ili kumfanya mtoto awe na ubongo imara na afya nzuri. Ni wasii wa mama wenzangu, tusikubali kuwapa watoto wetu kitu chochote mbadala tofauti na maziwa yetu kwa kipindi chote cha maziwa cha miezi 6, kwani maziwa ya mama yana kinga na virutubisho vyote muhimu katika makuzi ya watoto.
Lakini hii ni wiki ya unyonyeshaji ambayo imeanza tarehe 1 mpaka tarehe 7. Je, wataalamu wa afya wanasemaje kuhusiana na aina hii, kama inaweza kufaa kwa namna nyingine kuwapa watu wengine, kama unaweza kukamua maziwa na kuwapa watu wengine?
Tukiwa tunahamasisha katika wiki hii kuhusu swala zima la unyonyeshaji mtoto maziwa ya mama, mtoto anatakiwa aanze kunyonyeshwa pale tu anapozaliwa. Yaani ndani ya saa 1 mtoto awe ameshaanza kunyonya maziwa ya mama, lakini aendelee kunyonya maziwa ya mama pekee mpaka anapofikisha umri wa miezi 6, na anapofikisha umri wa miezi 6 anaanza kulishwa vyakula vingine, lakini anaendelea kunyonyeshwa mpaka anapofikisha umri wa miaka 2 au zaidi. Sasa hivi kama tunavyojua, wamama wengi ni wajasiriamali, wamama wengi wanajishughulisha na hiki na kile. Kwa hiyo sio rahisi mama aweze kukaa nyumbani muda wa miezi 6 yote au muda wa miaka 2 yote akiwa na mtoto. Kwa hiyo tunachoshauri mama ambaye anajua ya kuwa kuna muda fulani anaenda kumwacha mtoto, mama huyo anatakiwa akamue maziwa yake. Maziwa ukiyaweza kuyaacha kwenye hali ya hewa ya kawaida, tunaita room temperature, yanaweza akakaa kwa muda wa masaa 6 mpaka 8. Kwa hiyo ukijua ya kuwa nitaondoka, nitaenda kujishughulisha labda na biashara au na ujasiriamali fulani, unaweza ukakamua maziwa yako ukayaacha katika hali ya usafi na yule mtoto akaweza kupewa kwa njia ya kikombe. Lakini maziwa hayo hayo kama ukiyaweka kwenye jokofu, ile sehemu ambayo ina ubaridi, yanaweza akakaa kwa muda wa masaa 24. Lakini ukiyaweka sehemu ambayo yakaweza kuganda, yanaweza kukaa katika masaa 72. Kwa hiyo hakuna sababu ya mtoto aliye chini ya miezi 6 kumwanzishia kitu kingine chochote, hata kama mama anafanya kazi, ule muda ambao mama anaenda kazini anaacha amekamua maziwa yake na mtoto anaendelea kupewa maziwa ya mama akiwa akitumia kwa njia ya kikombe.
Labda kwa hawa ambao wanakamua, wengine wana maziwa mengi sana, lakini kuna wamama ambao unakuta wanajifungua alafu maziwa hayatoki kabisa. Kuna namna yoyote yule ambaye anakamua mengi anaweza akampa mama ambaye labda kwa namna yoyote, labda kama yakapimwa akaangaliwa vitu vyote, kuna procedure ikatumika ili yale maziwa ambayo yanakamuliwa mengi yakasaidia watoto wengine?
Kutokana na hali ilivyo ya magonjwa ya kuambukizwa, mama hairuhusiwi mama aliye mwenye mtoto kwenda kumpa mtoto mwingine maziwa yake, kwa sababu sasa hivi hatujafikia viwango hivyo kwenye nchi yetu kuchukua maziwa ya mama mwingine akapewa mtoto mwingine. Kwa hiyo ni vizuri mama aweze kuangaliwa. Kama mama anaona yeye amejifungua lakini maziwa hayatoki, ni kwenda kwenye kituo cha kutolea huduma ya afya na kwenda kuonana na wataalamu kuweza kuangalia ni kwa nini yale maziwa hayatoki. Inawezekana ni swala tu la saikolojia, yule mama akahitaji kupata ushauri na saa wa jinsi ya kunyonyesha, jinsi ya kupakata, akaweza kuandaliwa au kuwa tayari kuweza kumnyonyesha mtoto wake na maziwa yakatoka. Lakini haishauriwi kabisa mama kuweza kuchukua maziwa ya mama mwingine na kumpatia mtoto wake.
Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma kamera naye Samiri.